Asilimia 70 ya wanyamapori katika mbuga ya Maasai Mara katika kaunti ya Narok wanaishi kwenye ardhi ya jamii, jambo ambalo linahatarisha maisha yao kutokana na uhasama baina yao na binadamu. Lakini wenyeji wamepewa mbinu za kutangamana nao huku wakizikodisha ardhi zao kwa manufaa ya wanyama. Mwanahabari wetu Ali Manzu alizuru eneo la Mara na basi ametuletea taarifa hiyo ambayo ni murwa kabisa.
Asilimia kubwa ya wanyamapori katika hifadhi ya Maasai Mara wako katika ardhi za jamii ya Wamasai ambako hunufaika zaidi na lishe na maji katika maeneo ya kaskazini ya Mara, kaunti ya Narok. Hapo zamani hali hii ilisababisha uhasama baina ya wanyama na binadamu na kusababisha maafa kushuhudiwa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na wanadamu. Sekta ya utalii ilionekana kuathirika kwa kuwa viwango vya utalii vilionekana kushuka. Lakini sasa hali imeimarika. Sababu kuu ya hayo ni jamii kuzikodisha ardhi zao kutumiwa kwa manufaa ya wanyamapori.
Within the 14 conservancies, we have a total of 6,000 landowners.
Polisi ni kwamba umekubali kupatia wanyama pori kutembea wazi na kuwa na huru bila wasiwasi, kwa sababu kuna hiyo maktaba.
Kuwa jamii ya Wamasai imeishi na wanyamapori si jambo geni, na hivi karibuni changamoto kuu imekuwa mabadiliko ya hali ya anga yanayosababisha kiangazi kirefu na kushuka kwa lishe bora kwa wanyama wote. Hata hivyo, nyasi zinazopatikana siku hizi huwafaidi wanyama wote bila kuzuka tofauti.
We are looking at livestock and the local community coexistence with wildlife. Historically, the Maasai community has lived with wildlife.
Wanyama wanapata nafasi, wamepewa njia, wako huru kutembea. Ukiwaona kama wewe ndio umewatangulia kuwaona wanyama, afadhali waondokee.
Lingine linalochangia kuzuia tofauti yao ni ardhi ya jamii kukodishwa kwa matumizi ya utalii, hali inayoimarisha uhifadhi kando na kuwaingizia pato kila mwezi.
Zile faida ambazo mtu anaweza kuzipata kama yeye ni member ya conservancy. Hapo awali tulitaja kama kwanza kuna lease fees ama pesa unalipwa kwa kukodesha shamba lako, na unalipwa hii kulingana na ekari ile ama idadi ya ekari uliweka katika hiyo conservancy.
Licha ya kuibadilisha matumizi ya ardhi zao, bado mpango huu unakumbwa na changamoto kadha wa kadha. Nyuma yangu uonao hapa kuna mifugo ambao ni kondoo na mbuzi na hata ng'ombe, lakini kwa upande mwingine, mtazamaji, unavyoona pia kuna wanyama wa pori hapa, nikizungumzia mbogo ambao tayari wameanza kuhamia katika sehemu hii ya Pardamat iliyoko hapa katika mbuga hii ama hifadhi hii ya Maasai Mara. Wote hao wanatumia nyasi zilizoko hapa ili kupata lishe na hata pia kuna sehemu za maji. Wakati ambapo nyasi zenyewe ninavyoziona zinaendelea kukua, basi wanyama wa pori ndio watakuwa wanaingia kutoka sehemu ya Serengeti ili kupata nyasi hizo, huku wale wafugaji watakuwa wanahamia sehemu nyingine kando na hapa.
Ile ambayo tulikuwa tunaona zamani watu kuua simba, pia hiyo imekoma, hasa katika eneo ambayo watu wanapata faida.
Human wildlife conflict is something that we are on it on a daily basis.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya uhifadhi wa mazingira ya wanyamapori, kwa wakazi hawa sehemu ya Mara ya Kaskazini wamejitwika jukumu la uhifadhi kwa kutangamana pamoja na wanyamapori, ambako kando na kujiingizia pato kupitia ardhi zao zinazotumiwa kwa utalii, wanajiimarisha maisha yao. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, katika kaunti ya Narok.